Lakini uwezo ninao wa njia zote, pumzi ya kutosha ninayo, pumzi ya kutosha ninayo, chakula cha kutosha napata, mahala pa kukaa ninapo, nataka kuongeza. Mke wangu huyu bi mkubwa nampenda pia sana, ila anasema ukiongeza utakaa na shangazi yako hapa.
Hapo hapo.
Ngoja kidogo Sheikh Jongo, usisimame.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nalikumbuka swali la mwisho ambalo ndio swali muhimu sana kuliko yote yale mawili yaliyopita. Ai kabisa hapa, imma almaut wa imma alhaya, kwa sababu nisipokuwa makini, imma nitawaudhi wanaotaka kuongeza au nitawaudhi wanaotaka kuongezewa, ambao nina uhakika hawataki. Lakini niseme kwamba katika kujibu swali hili, wabillahi tawfiq wassadad, endapo ana mkewe amemuoa na wameishi mpaka wanalo jina, wanasema tumetoka kwingi, Mungu amemruzuku watoto, wamepata watoto, wanaishi vizuri. Mke kama huyu ikikujia upepo huo wa kutaka kuongeza, inabidi uwe mwangalifu sana, kwa sababu imethibiti kwa majaribio kwamba mke wa pili anayekuja ghalibu huwa anakuja na meno ya juu na macho ya juu dhidi ya yule anayemkuta, na kutaka kuwa yeye a'la wa a'azzu wa akram kuliko yule aliyemkuta. Na muelewe kwamba ukewenza ndiyo dunia wa dharrataha, na hakuna mtu anayetarajiwa kumpenda mwenziwe kiurahisi. Ukiyaona haya yanatokea katika majumba ya mjukuu wangu Shekhe Walidi, hujue huyo Shekhe Walidi naye anayo aliyoyafanya mpaka mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo ninashauri, kwa sababu sharia Mungu amemruhusu mwanamume kuongeza, lakini tusisahau na Mungu amemruhusu mwanamke kuweka shinikizo usiongeze. Ngoma draw. Wakati unawekewa shinikizo usihamaki, kwa sababu naye anatumia haki yake kama wewe unavyotaka kutumia haki yako ya kuongeza, na yeye anataka kutumia haki yake ya kukuwekea shinikizo usiongeze. Wewe huko kuongeza ni kheri, kwa sababu unaweza katika ndoa hiyo unaongeza akapatikana mtoto mwema, akawa ndio imamu wetu, akawa ndio mufti wetu. Katika kuongeza ni kheri hiyo, lakini kheri hii Mungu karuhusu mwenyewe kwa hikma zake ipingwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu ameliweka hapo. Kwa hiyo wewe mwanamume ndio unatakiwa uwe makini sana, Katika kuli approach jambo hili mpaka ufikie. Wapo waliofikia, alhamdulillah, mifano ipo. Umeshindwa wewe tu Sheikh Mziwanda, lakini mimi mwenzio nimeweza, na wako nyumba moja wanaishi pamoja kama mtu na dada yake. Walmathalu al-a'la ni Sheikh Walidi, anao wane, wanaelewana sana. Lakini ujue kuelewana huku ni kutokana kwanza Mungu na Walidi amemtambua kwamba Mungu yupo na ndio aliyowaumba hawa wanaokataa ukeweza. Akamuomba Mungu, Mungu nataka jambo gumu, lakini kwako wewe si gumu. Pengine ndio njia aliyoitumia akafanikiwa. Kina mama licha ya kuwa hiyo ni haki yao ya kukataa ukewenza, isipokuwa wakati mwingine wanavuka mpaka. Kuvuka mpaka maana yake nini? Ni kule kusema kwamba ukioa mimi naondoka. Unakwenda wapi? Kwa sababu ndoa pia tuelewe kwamba wakati mwingine kuolewa ni kutia mkono kizani, unachotoka nacho hukijui. Kwa hiyo ukiwa unamkataa mume eti kwa sababu kaoa na una matumaini utakwenda kupata mume asiyeoa, sawa, lakini jitu lenyewe baya hilo kwa tabia hilo litakwenda kukuoa, lakini utakuwa peka yako. Lakini kwa tabia ni baya kweli kweli. Sasa kina mama nao wamtambue kwamba Mungu yupo. Mkimuona mumeo ameshikilia tu anataka kuoa, kimbilia kwa Mungu, mwambie Mungu, huyu mume wangu kashikilia ili neno ambalo mimi linanikera, na wewe ndiye uliyemuumba huyu, mimi nakuachia wewe, na aje huyu, lakini mimi nakuachia wewe udhibiti wa huyu. Hayo meno yake ya juu wewe ndio unaweza kuyang'oa. Kina mama wangelikuwa wanamkumbuka Mungu katika kukataa hilo, wasingepata tabu. Na naamini wengine wanakumbuka hilo, na ndio maana hawana tabu. Mke wa pili kaja, lakini anachoambulia upya tu. Baada ya hapo ngoma draw, afadhali anakujutia wewe kwamba nimemuudhi mke wangu bure kwa hili jitu jipya ambalo lilokuja. Kwa kufuatilia hayo tunayaona yapo. Lakini kusema kweli, kama wewe mwanamume unataka kweli kuoa mke mwingine, ukatoa darsa kwanza kule unakokwenda kuoa, jamani, nimekuja kukuoeni huku upya, lakini mimi na mke wangu nampenda sana na sina tatizo naye, isipokuwa tu hobi tu imenijia, nataka tu mke wa pili. Unakwenda kupanga mipango kule, lakini mipango hiyo mwisho wake uje pale ofisini kwangu, mahakama ya kadhi mkoa wa Dar es Salaam, mimi nitakuelekeza, maana mengine siwezi kuyaelekeza hapa hadharani, ili ufanikiwe. Kwa sababu mimi nimeomba dua hapa kuwaombea kina mama, Mungu awakinge na shari za ukewenza, na ili hali mimi mwenyewe ninao wawili hivyo, lakini alhamdulillah Mungu wake zangu amewakinga na shari za ukewenza, na ndio maana wako pamoja. Asingekinga Mungu, udada ule usingekuwepo ule, lakini Mungu ndio ameingilia kati.